Zanzibar ni kisiwa cha utalii ambapo wageni wengi wanakuja kukitembelea kisiwa hiki kwa kujifunza mambo mbalimbali ya kihistoria kama vile kutembelea mapango, visiwa vidogo vidogo na hata magofu ya kale kama maruhubi na majengo ya historia kama Beit Ajaib. Licha ya kuwa Zanzibar ina vivutio vingi vya utalii ambavyo wageni wanakuja kwa ajili ya kujifunza, lakini pia Zanzibar ni kisiwa kilichobarikiwa kuwa na viungo mbalimbali kama vile hiliki, mdalasini, manjano, vanila na kadhalika. Wananchi wa Zanzibar wamekuwa wakinufaika na utalii huu wa viungo kwa kuanzisha mashamba ya viungo ambayo huwasaidia kuingiza kipato cha kila siku. Riyadh TV imezungumza na baadhi ya wafanyakazi wa Big Body Spice iliyopo Kizimbani, mkoa wa Mjini, wilaya ya Magharibi A, kutaka kufahamu faida wanazozipata kupitia utalii huo wa viungo.
Mwanzo tunapata ile experience ya kuongea lugha tofauti, na vile vile katika kimaslahi tunashukuru kwamba tunapata riski hapa ambazo zinatuendeleza vizuri katika familia yetu. Na mambo mingi tu, kwa sababu tunapata idea nyingi kutokana na wageni kutoka sehemu tofauti na mambo mengineyo. Cha kutusaidia walikuwa tuletee baadhi ya viungo, kwa sababu kuna viungo vingi hapa kwetu Zanzibar tumevikosa, havipo. Wageni wanakuja wanaulizia, ni shoti hatuvilimi hapa. Kwa hivyo kama serikali watasikia kwa hilo, watusaidie vingi tu ambavyo sisi kwetu huku havipo, na naamini kwamba vinamea vizuri huku.
Kwa sababu kwa mfano umefanya tour na mgeni, kuna payment ambayo unapata, pia kuna faida, saa zingine mgeni anakupa tipu. Sasa payment inajulikana, labda inategemea kama ni tour ya spice, labda unapata kiasi fulani cha pesa, lakini pia mgeni anaweza akakupa hata $100, yani wherever mgeni atakavyojisikia hiyo siku. Umeelewa? Ukimfurahisha, ukifanya vizuri, anakupa tipu yako, tipu inakuwa nzuri, kwa hiyo unafanya mambo yako. That means hata kama ulikopo kama mdada ulikopo huna mafuta, huna perfume, instead of labda kutegemea labda kwa mwanaume, labda nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Mimi kama mimi na shauri tufanye utalii wa ndani. Nikisema utalii wa ndani nahisi mnanielewa kwamba yani sio kwamba tu waje wazungu waje kutembea, lakini na sisi tuje tujifunze, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, mimi kama mimi nilikuwa najua viungo, tunatumia viungo kama viungo au tunatumia matunda kama matunda, lakini kumbe kuna muda yanaweza yakatutibu baadhi ya magonjwa.
Juma Jefta ni msimamizi wa shamba hilo la viungo, anaelezea baadhi ya viungo vinavyolimwa na matumizi yake.
Vikuu sana inakuwa ni mdalasini, inakuwa karafuu, kungumanga, pilipili manga, hata mchaichai nao ni kivutio kwao, kwa sababu wanaotumia, lakini haujui unameaje, haujui ukoje, mpaka mananasi wanayashangaa. Mmea wa manjano au binzari kama inavyofahamika kwa jina yetu majina ya asili, lakini kwa majina ya Kiswahili nini Kiingereza tunaita kwa jina la turmeric. Lakini kuna mataifa mengine wanaita kurukuma, wengine wanaita kari, wengine wanaita grukmaya. Wana majina ya nchi tofauti kadri mgeni anakotokea. Kwa hiyo hii binzari au turmeric tunaitumia kama kiungo muhimu sana katika vyakula, madawa na vitu vingine katika ulimwengu wa maendeleo ya science sasa hivi. Hii inatumika kama rangi ya chakula kwa vyakula vya aina mbalimbali. Sisi hii binzari hapa Zanzibar tunaitumia, au Afrika tunaitumia hii binzari kama wazungu wao huko Ulaya na sehemu zingine wanapoitumia ile zafarani au saffron. Kwa hiyo sisi hii binzari tunaitumia kwenye vyakula, lakini bado tunaitumia kwa matatizo au maradhi au matibabu ya aina ya antibiotic, antiseptic na mambo mengine. Kwa hiyo inatumika kama spice, tunatumia kama dawa kwa hapa Zanzibar.
Bwana Juma anaendelea kuelezea namna wanavyotayarisha viungo hivyo kwa ajili ya kuwauzia wageni wanapofika hapo.
Baada ya miezi pengine mwezi mmoja au miezi miwili mitatu, Inategemea na hali ya hewa, kama vile kuna mvua ya kutosha inakuwa inawahi kuchipua kwa haraka sana. Na mara nyingi inapokuwa imechipua, basi baada ya muda ile ruti moja kama itakuwa inafatana na mvua ya kutosha, basi ile ruti inazaa ruti zingine, na kitaalamu wanaita rhizome, kwamba ni mzizi mmoja baadaye unatoa mizizi mingine. Lakini si kwamba ile mizizi inapotoka basi shina lake au majani huku juu linakuwa linabaki shina moja, na yenyewe yanakuja mashina mengi kama vile unapochipua mgomba. Ehe. Na baada kama ya miezi kuanzia miezi 6, 8 mpaka 10 inakauka, inakuwa tayari kwa kuvuna. Tunaichimba ile mizizi, tunaosha, tunakausha na tunatwanga tayari kwenye vyakula vya aina mbalimbali. Lakini kwa hapa Zanzibar wenyewe tunaitumia kwenye mchuzi na vyakula vya aina nyingine. Na vile vile watu wanasafirisha nje kwa ajili ya kufanya biashara.
Vijana wengi wamekuwa wakijiajiri katika sekta ya utalii kama kauli ya serikali ya kutaka vijana kujiajiri, lakini pia dhana ya utalii kwa wote inavyosema.